Morrison arudi Yanga. Unaweza ukashangaa na kujiuliza maswali mengi, lakini ndiyo ukweli. Siku zinahesabika kabla ya Bernard Morrison almaarufu kama BM3 kurejea Jangwani, klabu aliyokuwa akiichezea misimu miwili iliyopita kabla ya kutua Msimbazi. Winga huyo Mghana asiyeishiwa vituko ndani na nje ya uwanja kwa sasa amesimamishwa na klabu ya Simba kwa tuhuma za utovu wa nidhamu, huku Yanga ikitajwa ni moja ya sababu ya kuadhibiwa kwake kutokana na kinachoelezwa imekuwa ikimpa kiburi wakati mkataba wake ukielekea ukingoni. Mkataba wa Morrison ndani ya Simba umesaliwa muda usiozidi miezi mitatu na mabosi wa klabu hiyo wamemsimamisha kwa kudai kutoroka kambini kwa kuruka ukuta pamoja na kufanya vituko vingine kambini. Lakini habari za uhakika zinasema Mghana huyo aliondoka kwa kuwakera wanayanga anarejea tena kunako klabu hiyo iliyomleta nchini baada ya matajiri wa klabu hiyo kumwekea mzigo wa maana ili kunasa saini yake. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa vigogo wawili wakubwa wa klabu hiyo wameungana kuanzisha vita ya kumbeba Morrison kwa kumwekea mezani dau zito, na tayari jamaa amewajibu na nukuu, "Sina tatizo kurejea Yanga." Simba wamenasa mchongo huo na wikendi hii walikutana jijini Dar es Salaam kujadili ishu hiyo pamoja na mwenendo wa klabu yao. Morrison katika mkataba wake na Simba umebakiza siku 90 tu kumalizika, huku hatua ya mazungumzo ya mkataba mpya yakikwama muda mrefu. Na sasa hatua mbaya ni kwamba ana kesi ya utovu wa nidhamu na wekundu hao. Itakumbukwa akiwa na Yanga, Morrison aliondoka kwa utata mkubwa kisha kesi yake kufika mpaka mahakama ya michezo CAS na mchezaji huyo kuwabwaga mabosi wa Yanga. Matajiri hao wawili ambao majina yao hawakutaka kutajwa wamekubaliana kwamba wapambane kumchukua wakitaka ufundi wake bila kujali vurugu zake. Habari ambazo zinafahamika ni kuwa Morrison ameahidiwa ofa nzito ya dola 100,000, ni sawa na shilingi milioni 230 kama ada ya usajili tu, ambapo matajiri hao kila mmoja akichanga dola 50,000, yani sawa na shilingi milioni 115. Ofa hiyo imeushtua upande wa mchezaji huyo, ambapo tayari wameshajibu kwamba wamekubaliana na wanasubiri kuona kipi Simba wataamua katika mashaka yao. Mbali na dau hilo, mshahara wake umeahidiwa atachukua dola 8,000 sawa na shilingi milioni 18.4, sawa na kiasi ambacho analipwa kiungo huyo Simba Clatous Chama sasa aliporejea Msimbazi. Hata hivyo, umetokea mgawanyiko kwa baadhi ya mabosi wa Yanga kuhofia kiungo huyo anaweza kuwavuruga tena, wakipendekeza hata akirudishwa asipewe mkataba mwepesi ili umfunge na kumtuliza, huku wengine wakitaka atolewe kwa mkopo arejee Yanga kama ikifika hatua ya makundi ya Afrika msimu ujao. Na nukuu, "Tunamtaka Morrison kweli na kuna watu tumeshawapa kazi hiyo na inakwenda vizuri. Ukiachana na tabia zake, hakuna klabu ambayo itakataa kuwa na mchezaji mwenye kipaji kama kile," alisema tajiri huyo ambaye hakutaka jina lake liwekwe wazi. Na nukuu, "Hebu fikiria msimu ujao unakuwa na Mayele, yani Fiston pale juu, kulia una Moloko Jesus, huku kushoto una Morrison na chini ya Mayele una Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Utakuwa na timu ya aina gani? Kuna wenzetu wanataka apewe mkataba mgumu kidogo, wengine wanaogopa, lakini tutakubaliana tu."